Halo?
Halo, salamu alaikum.
Waalaikum salaam, shikamoo dada.
Marahaba, kwema?
Hata sio kwema, nilikutumia meseji yangu uliiona?
Meseji niliona lakini sikuwa na kifurushi.
Yaani ninavyokuambia dada, hii nyumba sina mauzauza.
Ehe, hebu niambie vizuri. Unajua meseji sijaielewa ndio maana nikakupigia.
Ndiyo dada, sikuongopei. Na uwezi amini nimelala nasikia mtu anahema. Alafu natoka kuangalia hata simuoni mtu.
We.
Eh.
Hivi ni kweli?
Ndiyo dada, sikuongopei.
Hapana Mariamu, itakuwa ni woga wako tu. Navyokujua wewe ni mwoga.
Hapana dada, kweli. Dada,
Halo? Hey,
yaani huwezi amini nimekaa hapa na mwagiwa mchanga.
mchanga?
Eh.
Basi itakuwa ni too much. Basi hebu fanya hivi.
Aha.
Unanisikia lakini?
Eh, nakusikia.
Basi nenda kwa mama mkubwa wako, kesho mimi nakuja mapema sana.
Basi dada uwai.
Basi yani sichelewi. Asubuhi tu nitakuwa nimeshafika mdogo wangu, usijali.
Aya dada. Shikamoo dada.
Marahaba, kwema?
Kwema, sijui wewe.
Mimi si jambo. Karibu.
Asante. Asa dada, unakumbuka siku nilivyokuambia kwenye simu?
Mariamu, we ni muongo. Yaani toka mimi nimefika, sijaona kitu chochote.
Kweli dada, sikuongopei. Usiku tena nimelala, nashangaa nasikia mtu anahema kwa nguvu kama vile mtu anaokimbizwa. Siku hiyo nimekaa hapa wakati nilipokuwa naongea na wewe. Nimekaa hapa naongea naye nashtukia mchanga, nimemwagiwa mchanga afu mtu wenyewe simuoni.
Sio kweli, wewe ni woga wako tu.
Kweli dada, sikuongopei.
Kuwa na amani. Tatizo wewe ni mwoga. Kwa hiyo vituko vinatokea kwako tu, kwa wengine a a.
Lakini dada anakuambia kweli, hii nyumba ina mauzauza.
Sio kweli.
Lakini dada, nilikuambia ukajifanya mbishi, umeona?
Hebu nipatie nyanya huko jikoni nitengeneze hapo.
Nyumba ina mauzauza hii. Utakuja kuniambia.
Hebu niletee kibakuli cha ukatakatia hapo. Nyanya hazimo.
Lakini dada, nilikuambia nyumba ina mauzauza hii, ukutaka kunielewa, unaona? Haya, nyanya ziko wapi?
Mariam. Nyanya zilikuwa humu.
Ndo zitafute. Nini nilikwambia nyumba ina mauzauza hii dadangu, mbishi.
Mariam, nini hiki?
Dada.
Si nyanya hizi?
Dada, nilikuambia ukajifanya mbishi. Nyumba ina mauzauza hii. Haya, umeona?
Ni mtihani kweli kweli. Ah. Mariam,
Be dada.
leo ndo nimeamini sasa. Yaani hapa sio pa kuishi. Sio pa kukaa kabisa.
Ndio dada.
Inabidi uandae mizigo. Uende kwa mama mkubwa wako, halafu mimi niende kwa mwenye nyumba. Nimwambie anirudishie pesa yangu.
Sawa dada, ngoja nikaandae.
Naomba ufanye haraka.
Haya dada.
Mariam, hebu njoo uone nyanya ziko huku.
Unasemaje dada?
Nyanya zilikuwa hapa. Nashangaa tena hazipo.
Ila dada, nilikwambia nyumba ina mauzauza hii. Nadhani umejionea.
Hata mimi nashangaa. Yaani nyanya kabisa zilikuwa hapa hapa. Yaani nimeziona kwa macho yangu.
Sasa zimeenda wapi? Sasa zimeenda wapi?
Ndo nashangaa na mimi.
Kama ulivyoona hicho hapo, hamna mpangaji aliyepo, ni kichumba hapo hao hapo, vijana wawili, kuna mmoja yuko na virastarasta hivi ndo anakaa hiki chumba, ni wasanii sanii.
Hao wapangaji wameoa?
Sasa mambo ya kuoa wewe yatakuhusu nini? Una vibinti vidogo vidogo?
Hapana. Unajua naweza nikaja na shemeji yako hapa tena ikawa changamoto.
Sidhani kama atakuwa na hizo habari.
Sawa.
Sasa nyumba yenyewe ni hiyo, kuna vyumba viwili na sebule kama dalali alivyokuelekeza, na uani ni huku.
Basi mimi nimepapenda kwa kweli, pako vizuri. Kwanza ni sehemu tulivu, yaani pako vizuri.
Sasa kuhusu kuhamia utaamua mwenyewe kwamba unahamia lini.
Sawa.
Mimi na nirudi kwenye majukumu yangu sasa, nikaendelea na mambo mengine.
Basi haina.
Itakapotokea changamoto yote tuwasiliane.
Haya.
Unaweza kuwasiliana na dalali au kanipigia mimi, vyovyote tu vile ni sawa.
Sawa, haina tatizo, tutawasiliana.
Basi sawa, hamna shida.
Sawa.
Wewe endelea kuangalia angalia.
Sawa.
Baba, katika jina la Yesu, naenda kuikabidhi nyumba hii na chumba nilichopanga mikononi mwako Baba, uweze kwenda kunilinda, tuishi vizuri mimi na mke wangu na familia yangu kwa ujumla.
Imekuwa kanisa hili. Yaani ndo kwanza hata wewe jamaa vipi bwana? Mimi nimekuambia kwamba napangisha kanisa.
Tatizo liko wapi?
Sasa ndo kufika tu mwanza na maombi.
Sasa sikiliza, unapokuwa umempangisha mtu, hata kama chumba ni kidogo kama piritoni, tayari ili imekuwa himaya ya aliyepanga. Huna mamlaka ya kuweza kuingia hata kwenye kile chumba. Kwa hiyo unapokuwa umepangisha mtu, ile ni eneo lake, japo nyumba anakuwa hajaijenga.
Sasa ngoja nikwambie. Ningekuwa na shida ya kupangisha watu wa kanisa hapa, ningeenda kuchukua mchungaji au pastor akaja hapa. Wewe tu ndo baba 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 baba, nimekwambia shida ya kuja kuombewa hapa. Iko hivi, kama hii nyumba imekushinda nikupe kodi yako uondoke. Kila mtu ana uhuru na nyumba yake. Unajua nimeweka nini hapo unakuja kuombaomba?
Basi yaishi. Nimekosea, naomba nisamehe.
Na nikisikia tena hizo habari za baba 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 sijui, unaondoka kwenye hii nyumba.
Lakini kaa ukijua Mungu yu pamoja nasi. Hata hapa tunapoongea Mungu yuko hapa.
Mungu yupo Afrika. Mungu aishatoka zamani, yuko kwa wazungu huko. Kuna Mungu Afrika hapa?
Ha!
Wewe jamaa vipi?
Acha kukufuru maneno ya Mungu na vitabu vya Mungu vinavyosema.
We. Sasa ni hivi, amua moja. Unafuata maelekezo ya mwenye nyumba au unachukua maelekezo yako uondoke. Kodi yako ninayo iko hapa, sijatumia hata shilingi 10.
Oh, basi yaishi. Sitarudia tena, naomba unisamehe.
Wewe jamaa vipi bwana? Nikisikia umehama. Habari za baba baba hapa hamna. Sijapangisha kanisa hapa.
Hivi huyu mwenye nyumba mbona ana masharti mengi? Masharti gani haya? Kuomba tatizo. Ina maana kuna nini hapa? Basi kwa vile sina pa kuishi, sina nyumba na sijajenga, basi ngoja nikomae, haina shida.